Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo wa kukata na shoka wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON mwaka 2023 ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika nchi ya Benini. Ni mchezo ambao umekutanisha timu ya taifa ya Tanzania wakimenyana na timu ya taifa ya Niger, ambapo kwa upande mwingine Niger tunajua katika nchi yao kuna machafuko. Kwa hiyo mchezo huu umeweza kuchezwa katika nchi ya Benini. Ifahamike mchezo huo ulikuwa na kuvutia sana kwa sababu timu zote hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ziliweza kushambuliana sana, lakini katika dakika ya kwanza tu kupitia kwa George Mpole, mchezaji ambaye anafanya vizuri, aliweza kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania kupata bao la kuongoza katika dakika ya kwanza mara baada ya Simon Epigodi Msuva kupiga shuti kali na mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Niger kutema mpira huo, na mchezaji anaofahamika kwa George Mpole alikuwa eneo sahihi na kuweza kuscore bao la kwanza, lakini bao hilo halikudumu sana kwa sababu dakika ya 26 kupitia kwa Daniel Sosa, mchezaji wa timu ya taifa ya Niger, akaweza kuisawazishia timu ya taifa ya Niger. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, golini ni Aishi Manula ambaye alikuwa katika kiwango bora sana, huku fullback namba 2 akianza Haji Mnoga, lakini maji akawa yamezidi unga na akaingia Kibwana Shomari katika kipindi cha kwanza, lakini Mohamed Hussein Tshabalala akicheza nambari 3. Lakini kwa upande mwingine mara baada ya Tanzania kumaliza mchezo huu, kwa sasa watarejea katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Algeria. Asante.